Bodyguard eh?
Kuna mabodyguard kwa sababu ya kumfunga Yanga ama kuna kingine?
Maadui ni wengi bwana. Niko na mabodyguard wawili, maadui ni wengi. Of course, yani hicho hicho, kwani ni kidogo mama?
Ni kikubwa eh?
Nilisema jana kwenye press kwamba Dodoma Jiji kumfunga Yanga ni uwezo, ila Yanga kumfunga Dodoma Jiji ni kudra za Mwenyezi Mungu. Nadhani hicho ndicho ambacho kimetokea leo. Tulikuwa na mchezo mzuri, tumetoka nyuma, tumekuja, yani sio tu kushinda, lakini tumeshinda kutoka nyuma. Na nimeloa, sijajilowesha mwenyewe wala sio jasho.
Umeloweshwa.
Wamenimwagia maji wachezaji, wamesema ushindi huu ni kwa ajili yako semaji, umetukanwa sana, umesemwa sana, ila sasa leo wamenipumzisha, wameniheshimisha.
Acha we. Mashambulizi yalikuwa mengi.
Kwa hiyo nawashukuru sana Dodoma Jiji, benchi la ufundi na wote ambao wamefanikisha ushindi huu wa leo. Kama nilivyosema, sijui ilikuwaje kwa Azam, lakini tunapokuwa nyumbani hatukutamani timu yoyote especially Simba na Yanga wapate matokeo tunapokuwa nyumbani. Haijalishi tunacheza wapi. Maneno yalikuwa mengi mwanzo kwamba tumekimbia Jamhuri, lakini uwanja umefungiwa kikanuni.
Ndio.
Kwa huku tulikokuja walihisi ndio itakuwa chele ya mwana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Na niwaambie wale ambao wanasema kwamba sisi ni tawi la Yanga, niwaulize wao wamemfunga Yanga lini kwenye msimu huu? Niwaulize wao. Kwa hiyo nadhani wao ndio tawi la Yanga. Sisi sio tawi la Yanga. Sisi tumeshavuna alama tatu kwa Yanga.
Mmevuna alama 3 na mmewaondoshea mibituni yao leo.
Kwa hiyo tawi halijavuna alama tatu. Tumetoa. Niseme tumetoa nini? Hapana, siwezi kusema. Ila tumetoa.
Lakini semaji, pengine matokeo haya unaona kama vile yamechagizwa baada ya substitution kufanyika kwa Djigui Diarra na kuingia kwa Hussein Masalanga?
Hapana, lile goli la tatu huwezi kumlaumu. Hata goli la pili huwezi kumlaumu golikipa. Ni uwezo binafsi wa wachezaji. Kwa mfano goli la tatu wachezaji wote wa Yanga walikuwa juu. Nadhani walikuwa wanapambana kwa ajili ya kushambulia. Sasa unakimbiza mwizi alafu mlango umeacha wazi.
Mlango uko wazi.
Waziri Junior Shentembo alionekana mara moja tu kwenye mchezo dhidi ya Coast, kaonekana mara ya pili kwenye mchezo dhidi ya Yanga, katupatia goli la msimu, goli muhimu, goli ambalo nadhani tutakwenda kuliweka kwenye mabango ya matangazo pale Dodoma.
Kwamba ndio litakuwa goli bora.
Yaani unajua tulikuwa tunaamini kwamba hii mechi maybe ingeenda 2-2, lakini yeye mwenyewe akatuprove sisi wrong.
2-2.
Kwa hiyo ni goli special. Sitaki kusema kama ni goli bora la msimu kwa ligi, lakini linakwenda kuwa goli special kwa kwetu sisi Dodoma Jiji.
Kwa magoli special hapo kwenye ligi itakuwa mawili hapo.
Hilo sio kwenye ligi, hilo kwetu sisi Dodoma Jiji.
Hiyo kwa Dodoma.
Sisi kwetu tutakuwa ni goli special.
Sawa sawa, lakini hii inawapa nguvu kwa kiasi gani?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia michezo iliyosalia bado ligi ni ina ushindani mkubwa sana.
Ya target yetu sisi ni kumaliza ligi kwenye nafasi 4 za juu.
4 za juu.
4 za juu. Na ukiangalia gap la alama hakuna mbombela, inawezekana. Na kama tumeweza kuchukua alama tatu dhidi ya Yanga, hizi ni kama salamu kwenda kwa Mashujaa. Tunacheza nao siku ya Jumatano tarehe 20. Kwa hiyo niseme kwamba Mashujaa wakae mkao mzuri, kwa sababu tunaamini mpaka kufikia mchezo huo tutakuwa tumesharejea katika uwanja wetu wa Jamhuri. Na ninatamani kwenye mchezo huo kama mambo yatakaa sawa, tunataka kiingilio kiwe bure kama shukurani kwa mashabiki ambao wamekaa na wamekaa bila burudani Dodoma kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutaongea na management, ikiwezekana mchezo huo uwe free, kila mtu aje ashuhudie Dodoma Jiji tukipata alama nyingine tatu. Tuna mchezo huo, lakini pia tunakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Simba tarehe 24. Narudia tena, mchezo wa FA hatukuwa na tulikuwa na mambo mengi ambayo tulikuwa sisi mchezo wa FA dhidi ya Simba tulimaliza kwenye kipindi cha kwanza. Ndio ilikuwa target yetu, tumfunge Simba kipindi cha kwanza. Mengine yaliyotokea basi zilikuwa ni mistake, lakini tunakwenda kuchukua alama nyingine tatu dhidi ya Simba away. Yeah.
Lakini umeiona bato ya Kipagwile na Yao Atola Kwasi?
Yeah, of course, moja kati ya wachezaji ambao nadhani wamerudi vizuri sana kwenye msimu huu, huwezi kumwacha Yao Kouassi, ni mchezaji mzuri. Bosi, usinimwagie maji utaniua, na baridi natetemeka. Yao Kouassi ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, amecheza mchezo mzuri sana leo, lakini Idi Kipagwile alikuwa bora leo kuliko hata Yao Kouassi. Na mchezo mkubwa kama huu, tuzo ya mchezaji bora imeenda kwa Mwana Kibuta, moja kati ya wachezaji wetu ambao ukimwangalia mwanzoni unaweza usimuelewe, lakini impact yake walimu ndio wanaijua, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye michezo yetu karibia yote.
Sawa sawa, mimi nikushukuru semaji, asante kwa muda wako.
Asante.